Sehemu ya nne ambayo imethubutu ndani yake at-tasbih ya ikhwan. At-tasbih inda al-hubuti fi al-amakin al-munkhafidha. Tasbih wakati wa kuteremka chini katika sehemu ambazo zimeelekea chini. Ukiwa unateremka chini ima katika mlima au ukiwa juu angani ndege inashuka chini, au unateremka chini pahala kuna shimo wa halumma jarra, unatakiwa kama Muislamu katika sehemu hizi an tusabbih Allah tabaraka wa taala, ulete tasbih. Dalilu dhalika ma jaa fi sahih al-Bukhari min hadithi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu annahu qala, Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma anasema kunna idha sa'idna kabbarna wa idha nazalna sabbahna. Jabir anasema radiyallahu anhuma, kunna, tulikuwa sisi wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, kawaida yetu, idha sa'idna, tukipanda juu, kabbarna, tunaleta takbir, wa idha nazalna, na tukiteremka chini, sabbahna, tunaleta tasbih. Fi riwayatin ukhra min hadithi Abdullah ibn Umar anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa juyushuhu ila idha alau athanaya kabbaru wa idha habatu sabbahu. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam wa juyushuhu, pamoja na majeshi yake, idha alau athanaya, wanapopanda juu ya milima, wanapopanda juu ya mabonde, kupanda juu katika zile safari zao za kwenda vitani, wakipanda athanaya na mabonde na milima, kabbaru, wanaleta takbir. Kwa hivyo kila ukipanda juu wanaleta takbir. Wa idha habatu, na wakiteremka chini, sabahu, wanaleta tasbih. Kwa hivyo hii ndio sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa Muislam. Fakullama sa'it, kullama irtafa'at, kullama alawt, kila ukipanda juu, yanbaghi laka an tukabbira Allah tabaraka wa taala, ulete takbir. Ile ndege ikiwa ina take off, inapanda juu, yusannu lilmuslim an yusabbih. Kila ikiwa inapaa juu, wewe sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, inapanda juu ile ndege. Unakumbuka ya kwamba kila unapokwenda juu, basi aliye juu zaidi ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wa idha habat, na unapoteremka chini, ukishatangaziwa sasa hii ndege yashuka, prepare for landing. Ile prepare for landing, ndege ilikianza kuelekea chini namna hii, wewe unasema subhanallah, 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 mpaka ndege iguse chini ya ardhi, mpaka ifike katika landing. Wewe unasema nini? Subhanallah. Hadhihi sunnatu man? Sunnatu nabii sallallahu alayhi wasallam wa sunnatu sahaba. Tusisahau ya ikhwan. Tamam? Nuhyi hadhihi sunna, tuihuisha sunna hii ya bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wala sio ukiwa juu peke yake, hata ukiwa unatembea. Ukiwa unatembea kuna pahala, au wapeleka gari, kuna pahala kuna mlima, utaona mlima uko juu yako mbele. Gari likiwa lapanda juu, kabbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu mpaka ufike juu. Gari ikiwa linateremka chini, tusabbih. Subhanallah, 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 mpaka ufike katika barabara ikiwa inaelekea straight. Hadhihi sunna thabita ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yanbaghi lana an nuhyiha, inatupasa sisi waislamu ya ikhwan tuhuishe sunna hizi za bwana Mtume alayhi salatu wasalam.